Ziko genuine na kuna zile ambazo ni wakora, unaona. But for one, kupata agency ambayo it is genuine, kitu ya kwanza, you just, kama unataka the best, you go to an agency like mine, of course.
Guys, today we are going to talk about Qatar security jobs for men, and our host today is Dominic. Oh, Dominic, can you please introduce yourself?
Yes, Ivano. First and foremost, my name is Dominic.
Okay, Dominic.
Yes.
Tuseme mtu anataka kukuja Qatar, like, kazi ya security job, mwanaume, ni nini anahitaji ndio aweze kupata passport?
Nini, kuna kitu hapo sijaelewa. Ni nini anafaa ku?
Tuseme like my brother ama my friend anataka kukuja Qatar kazi ya security, anafaa aanzie wapi ndio apate passport?
Okay, yeah. So hiyo ni swali muhimu and watu wengi hawajuangi mahala ambapo wanafaa kuanzia ili wakaweze kupata passport. Kitu ya kwanza, kuna vitu ambazo zinahitajika ili upate passport, na nimekuwa nikiongea na watu tofauti tofauti, kamuso wenye wako Saudia and hawajui the way forward, kila ambacho wanafaa kufanya ili wapate passport. So kitu ya kwanza, umekuwa specific, unataka ya mwanaume and basically hakuna tofauti whether ni mwanaume ama ni mwanamke. So kitu ya kwanza unahitaji photocopy mbili za wazazi wako. Wazazi wako, of course kama wako hai, unahitaji vitambulisho, photocopy za vitambulisho za wazazi wako. Alafu kuna option kama mzazi wako amekufa, tuseme ni mama amekufa, lakini dad ako, so unafaa kuleta photocopy ya dad alafu birth certificate ya your mother. So upeleke kwa cyber, uende pale, unahitajika, on my time nilishikanga passport with a 4,000 4,550. Yeah, I can remember very well. So unaenda na hizo photocopy mbili za wazazi wako, vitambulisho I mean. Then from there hiyo pesa ya 4550, then kuna transaction fee ambayo the application hiyo ya kiserikali itakukata, so inakuja roughly 4600, unaona, 650 or something. Of course fare lazima ugharamike kuenda kutoka, of course saa hii wamerahisisha maneno, unaenda kwa cyber wanakumalizia hapo, then you can proceed to headquarter ambazo ziko huko Kiambu, the CID headquarters. So before uenda kwa CID headquarters, nimekuambia ya kwamba the photocopies za vitambulisho za wazazi, kama kuna mmoja amekufa, then you have to produce the birth certificate. Apart from that, unahitajika photocopy yako ya kitambulisho ambayo inakutambulisha ya kwamba this is Dominic, this is Ivano ambaye anaenda kushika hiyo passport. Apart from that, unahitajika we call them a passport photo ambazo zinapigwa zinakufikia hapa kwa kifua, the passport photo kama sita, yeah. Then of course kwa cyber you have to give that particular attendant kitu either 200, 300, ikienda sana ni 500. So that is the cost ambayo utapatia mtu wa cyber, 500, 400, it all depends on how you will negotiate. Then from that I think now watakupatia some copies ambazo utaenda nazo kwa CID headquarters huko Kiambu. Then ukienda huko you will submit them there, watakutoa fingerprints. Wakikutoa fingerprints, of course the process will be through. Watakwambia you go, you wait maybe a month or 2 months. Mimi yangu ilitokanga na mwezi moja na nusu, yeah, on my time. But recently niliona because of the COVID na hiyo restrictions ya social distance na ina take a long period of time. So I don't know as for now, but during the COVID, the year 2020, watu walikuwa wanaongojea something to do with even a 3 months, unaambiwa kwamba your appointment month, in one month time. So ya kwamba you have to wait, you see. So those are the requirements ambazo unahitaji ili ukaweza kupokea passport yako. And then ukiongojea hiyo mwezi moja uende okay, one thing, ukiongojea hiyo mwezi moja, then you will go to huko nini, Nyayo House, then utaenda upate passport yako hapo after ume receive message kwa simu yako, and that is the end of it.
Okay.
Yes, Ivano.
Okay, Dominic.
Yes.
So can you please tell us the best agencies to use and is unatoa commission ama hizo kazi za security ni free? Alafu utajuaje kama agency
Kama again, come again. So, swali yako sijaisikia. Can you come again?
Umeshapata passport, tuseme sasa nataka kutafuta genuine agencies, which are the genuine agencies na what are you required for you to start hizo processes?
Yeah.
Kuna commission ama hizo kazi za security ni free?
Okay, that is a good question. Kwanza hapa kwa agency, hapo it is very tricky. Unajua watu siku hizi ni wakora and they cannot be trusted. So, but among the agency, unaona right now, a time like now, kuna a lot of discussion which agency is the best, what. Of course kuna zile agency ambazo ziko genuine na kuna zile ambazo ni wakora, unaona. But for one, kupata agency ambayo it is genuine, kitu ya kwanza, you just, kama unataka the best, you go to an agency like mine. Of course, it is not good to mention, but the one that I came with, kitu ya kwanza, there was that job opportunity ambayo I was told, I was informed, so nikaenda kwa hiyo agency. Wakati nilienda hapo, kitu ya kwanza, kila agency, whether mzuri ama mbaya, lazima utoe registration fee, whereby mi nilitoanga 3000, 3000 or 2600, yeah, nilitoanga 2600. So that is the registration fee. Hiyo kila agency, whether ikoaje, lazima ulipe. Then from there wanakuitisha your academic certificates, unaona, like job ya security, you have to lazima ukuwe umefanya form 4, uko na certificate, umekuwa uko na experience ya hiyo kazi and uko na recommendation kwa kampuni ambayo ulikuwa unafanya huko Kenya, ambayo itakuwezesha kukupatia recommendation ili client mwenye ako, tuseme ni Qatar, ataweza kuangalia those your qualification, then ataweza kukuita for interview, right? Then from there, uenda kwa hiyo agency, of course umesha submit your documents. After submitting your documents, what next yenye itafollow ni ya kwamba watakuweka in the list ya kazi ambayo iko available. Wakikuweka on the list ya kazi ambayo iko available, wakati ambapo hiyo kazi itatokea, watakupatia a call, they'll call you, then utaweza kuenda kwa hiyo ofisi.
Mostly like the one that I used, wako na ofisi tofauti. Ofisi ambayo unaenda for a registration, unalipa pesa ya registration, unapatiana documents, it is different na mahali utafanyia interview. Wako na they are walizifanyanga wame separate, that is what I mean, wame separate mahala ambapo ofisi whereby the official transaction is done, for example kupatiana your document, kupigwa picha, kutengenezewa CV, then it is different na mahali ambapo unaenda kukua interview. So after umesha submit your document, your qualification, your academic qualification na ya kwamba you are fit for that particular job. Like for security kuna requirements. One of the requirements kama mwanaume, whereby you are specific, mwanaume lazima ufikishe a height of 5.8 feet, 5.8. So hiyo ni 5 feet and 8 inches. So hiyo ni requirements and that is one of the requirement ambayo wanataka. Number two, of course, the qualifications ambazo nimekuambia, academic. Then kutoka hapo, of course, umesubmit your papers, umesubmit, that is wamekupima urefu, uko sawa. Then what next ni ya kwamba utaenda interview. The interview kama if at all kuna hiyo kazi ambayo iko, if at all the job is there, then watakuita for interview. When you will go for, of course they have to test you kama if at all you are genuine, kama unawaambia ukweli. Of course ukipita mtihani wanakuchukua, usipopita then you are disqualified. Ukipita kama ni genuine agency and you umesisitiza hapo kwa agency ambayo iko genuine, ukipita mtihani like mimi wakati niliendanga kwa mtihani yangu, client mwenyewe, client anatokanga hapa hizi nchi anakuja Kenya, si ati ni Mkenya anatufanyisha interview, hapana, ni client mwenyewe. Ukipita, client anakwambia you've passed your exams and let's see each other, maybe kama ni Qatar, Dubai, anakwambia let's meet in Dubai. So wakati umepita, then unakuwa listed kwa ile list ya watu ambao wamepita mtihani. Then kutoka hapo sasa ni jukumu la agency. Agency inaku list, inaku shortlist kwa watu ambao wa medical. Remember, sijataja pesa mahali popote. Then ukienda medical like me, medical yangu it cost, it was 6,000, 6,500 medical. So ukipita medical alafu report daktari ama nurse walete hiyo report wapatie the owner of that recruitment agency. Then what follows ni ya kwamba sasa there is two types of jobs here. Kuna ile kazi ambayo inalipiwa ambayo tunaita kazi ya commission, na kuna ile kazi ambayo si ya commission. Like on my case, mimi sikulipanga, nilikuanga na bahati. So for me it was free. I didn't pay for any commission and it is na ilikuanga ni kampuni mzuri, si ati it does not mean kama hukulipa commission eti hiyo kazi ni mbaya. Hapana. By the way, like in my company it is the best company, yeah. So after medical unafanya kulipa mwenye agency pesa ambayo inaitwa commission, you see. Na nimekwambia kama hiyo kazi, kama that job had no commission, then hautalipa commission. Na hiyo it is the agreement between client sasa wa kama for example ni Qatar na agency. Hapo kuna agreement ambao wanakwanga wamefanya. Huyu client anakwanga amelipa agency pesa ambayo anataka per head. So kama amelipa hiyo pesa, then the directive inakuwa ni ya kwamba usilipishe watu wangu any commission. So that is it. Kwa hiyo so hapo mimi sikulipa any particular cash, so it was a free job, alafu at the end before mpande ndege, huyo agency anahakikisha, because hataki ku risk life yake, anauliza, "Did you pay for any cash?" Kwa sababu mukifika to that country ambayo mlikuwanga mnaenda, mtaulizwa if mlilipa the commission. So mnaulizwa, "Did you pay any commission?" Kwa sababu kwa agency kuna watu wengi and unapata kuna mwenye anakuitisha kitu kidogo. So after the agreement mmesema mimi sikuitisha chochote, so agency anabakia akiwa satisfied ya kwamba watu wangu wako salama and the client atakuwa satisfied with my order, yeah. So hiyo ni agency ambayo iko valid. So kama ni commission, I don't, again, mimi sisemi ya kwamba usilipe commission. Hapana, commission unaweza ukalipa ama ukose kulipa, but kama haulipi, then that means ya kwamba client ameshalipa agency. So unaweza aje, maybe mtu anaweza akauliza, unaweza aje ukajua hii agency it is not a valid agency na hii ni agency ambayo ni ukweli? Kitu ya kwanza, agency lazima ikuwe na ofisi. For example, tunaongelea kuhusu Kenya, so lazima ikuwe na ofisi katikati mwa jiji, you see, isiwe na ofisi eti kama Githurai, hapana. Ikikuwa na nini ofisi outskirt town, that is a fake agency. So not unless ilikuanga na nini, like for example, sitaki watu wakose hii point. Nimesema lazima ikuwe na ofisi town, but you say wakati wa COVID kulikuwanga na restrictions ya kwamba there is a social distance, kuna social distance ambayo inafaa kuwa maintained. So unapata ya kwamba kama agency ilikuwa na ofisi kwa katikati mwa mji, so it is very impossible ku maintain social distance. So unapata ya kwamba that agency lazima itoke hapo iende itafute mahali kuna space, na hapo itatoka from the CBD iende huko huko, that is maybe Karen, yeah, like my agency that I came with ilitokanga town ikaenda saa hii iko Parklands, yeah. So that does not mean ya kwamba it is fake. It is valid and it is the right agency, yeah.
So, but
Maybe any other question?
Dominic,
Yeah.
kwa hivyo nataka tukue short. Kwa hivyo umesema kuna agencies zingine hazilipangwi commission, unapata client ndo amelipa commission. Kuna agencies zingine zinalipa commission. And commission umesema we have to pay the commission after umepita interview, after umerepresent documents zako, sio?
Yeah.
Na sasa ukienda ile side, na sasa medical ni wewe unatoanga pesa ama ni hiyo agency?
Yeah. No. Okay, medical ni wewe. Okay, passport, pesa ya passport, pesa ya medical, pesa ya that is a passport, pesa ya good conduct. You must have a good conduct. Siku mention hizo zote wewe unagharamia, si agency. Yeah.
Okay, Dominic,
Alafu unapata for example, yeah.
Na tuseme umeshapita kila kitu, ni nani atasimamia visa?
Go ahead.
Ni nani atasimamia flight?
Okay, hiyo that is a good question. So after umeshapita hizo process zote, sasa you are ready to go. Visa, passport, pamoja na yeah, visa na passport ni client ile kampuni ambayo unaenda kufanyia kazi, yeah, ndio inalipa. So vile itarudisha hiyo pesa, itarudisha through you. So itarudisha hiyo pesa in this way. Ikienda ikikuandika, of course kuna weke mshahara ambayo kuna what we call a job offer. Kuna hiyo job offer. So unapata ya kwamba ile kampuni ambayo unaenda kufanyia kazi hiyo haina kazi ya kukupatia, unaona, inaenda inachukua tenders. For example, if I can give an example with Kenya, unapata ya kwamba unachukuliwa na kampuni kama Safaricom. You say no, let me not use Safaricom. Unachukuliwa na kampuni for example ya security kama maybe G4S. Alafu G4S haina kazi ya kukupatia, inaenda inachukua tenda kutoka kwa Safaricom. Unaona, so Safaricom ndio inalipa G4S. Ikilipa G4S, then G4S ndio inakulipa. That is how wanafanyanga in Gulf countries. Yeah.
Wow. Okay, Dominic,
Yeah.
can you hear me?
Yeah, nakusikia. Endelea, nakusikia.
Okay, umeshafanya hizo vitu zote, umefika ile side ingine. Ile side ingine ni nini utakuwa catered for, like food, transport, accommodation, ama ni wewe utajisimamia?
Yeah. Okay, so pia hiyo I like the question. Kwanza before nijibu hiyo, just allow me one minute niseme ya kwamba ukifanya medical Kenya, ukifika for example Qatar, I am in Qatar, ukifika Qatar kuna medical tena utafanya. Si ati ile ya Kenya it is the final, hapana. Unafanya Kenya medical, then ukikuja hapa you have to do medical. So kuna hii kitu moja nitajibu swali yako. There is this one problem ambayo inakuanga na Kenya. Most of the agency unapata ya kwamba mtu anaenda kwa agency, sijui wanafanya vile wanafanya, wanapitia mlango ya nyuma, anapitisha mtu, anapanda ndege, anafika in the Gulf countries. So ukifika in the Gulf countries na maybe ulikuwanga mgonjwa na kila kitu inaonyesha ya kwamba uko sawa from Kenya, ukifika hapa then unapimwa, unapata ya kwamba kuna ugonjwa ambayo uko nayo. So what they do ni wanakurudisha back to Kenya, alafu hiyo cost sasa, hiyo cost yote ambayo the client alitumia nini nini inarudi kwa agency. So agency ndiye atalipa ule client. Yeah. So umeniuliza ukifika hapa kuna kitu tunaita traveling allowance, yani transport allowance, kuna food, kuna accommodation. Hizo zote sio jukumu ya migrant worker kujisimamia. Hizo vitu zote zinasimamiwa na kampuni ambayo imekuchukua. Yeah.
Okay, Dominic,
Yeah, nakusikia.
alafu nakuuliza
Yeah.
na ukifika ile side ingine, maybe uko na malaria, wanakupelekanga hospitali?
Ukipita hiyo side ingine, can you come up? Sijakusikia.
Yaani tuseme umeshapita hiyo medical ingine ya Gulf country, alafu ukiendelea endelea hivi ukuumwe na kichwa ka headache ama ukuwe na shida yoyote fulani, do they cater for your medical ama unatoanga pesa yako kwa mfuko?
Yeah. Okay, thank you for the question. Hapa sasa kama umepita medical ya hapo amekupata uko sawa, any disease ambayo inakupata like my company, okay, I could have mentioned, lakini they don't like mentioning, they don't like their companies being mentioned. So what they do, kuna what we call, kuna insurance cover that is ambayo wako nayo. Any disease ambayo itakupata ukiwa kwa hiyo kampuni, ukiwa after umeshapita hiyo nini na uko hapa, any disease inakupata ni wao wanacater. Ukiuma na kichwa, like my company, kuna iko in collaborate, imecollaborate na particular clinic. So ukijisikia kwamba unaumwa na kichwa, ukijisikia kwamba you are not feeling okay, wako na clinic, unaenda hapo unaandikiwa, there is a, kuna karatasi unaandikiwa ambayo iko na lebo ya hii kampuni ambayo ninafanyia kazi. So my job is to go to the office, nichukue hiyo form niandikiwe, then nipeleke kwa hiyo clinic. Mi ni kutibiwa na kurudi in the accommodation na kazi inaendelea.
Wow. Okay, Dominic.
Yeah, so yeah.
Okay, tuseme mtu amekuja akaniambia anataka umrefer kwa hiyo kampuni, kwa hiyo agency yenu. Unaweza mrefer ama you will be just risking your life?
Yeah. Not risking like my life, how risking that name, it is huge. Okay, I can refer the person to the agency, but to through privately. It is a valid agency.
Juu na sijaisikia, unaona kwa hizi madrama zimekuwa eti sijui Saudia, sijui nini, we have lost someone. I've never had someone akimention that company, and what this company, me sitetei and haijanilipa anything, imagine, but ni vile ilinipeleka kwa kampuni mzuri na sijawahi sikia. It has a Facebook, we will communicate, nitakupatia that company, then utaangalia on the Facebook page. Ukiangalia in those Facebook page ama ukiachana na hiyo, what it does, inakupatia laini, SIM card. Hiyo laini, it is basically ya kukutrack. For example, kama shida ini happenia right now, so Kenya wazazi wangu watafanya ni kuenda to that agency according to instruction ya the madam of that agency. Tuliendanga wakati ambapo nakuja hapa, the final day unaambiwa kuja na wazazi, then the madam hapo anawaambia mtoto wako akipatwa na shida, just come to this office, final, that is it. So on my side nimepatiwa laini, hiyo laini nilitoanga kwa that agency. So wakienda kwa hiyo nini, wakienda kwa hiyo agency, for example something bad happens to me, hiyo ni for example, hakuna kitu mbaya itanihappenia. So wataenda kwa hiyo agency, alafu agency kuna my number, wazazi wangu watapatiana my detail na nitapigiwa simu. Wakiona haiendi through, then wata contact ofisi ya hii kampuni. Then wakiambiwa ya kwamba there is something bad that happened, there is a contract ambayo nilisign. The contract ambayo nilisign ya kwamba nikipatwa na jambo, nikipatwa na any issue ambayo itani make that nisiweze kufanya kazi, there is a compensation of up to 5 million cash. Yeah, that is it. You see? So it is not like Saudi, like, okay, mimi nina discourage, okay, I'm not discouraging, but ninge advise watu ambao wanaenda Saudia, moso wale ambao wanafanya kazi za nyumba, singe advocate mtu aenda kufanya hizo kazi za nyumba, you see? Na mtu ataniambia, so mimi sina education, sina nini. There is an alternative. Kuna kazi za kufagia, kuna kazi za security, kuna kazi za reception, nini nini, na hizo zinalipa. Something good with the Gulf country, moso a Kenya, moso Qatar, ni ya kwamba nini, pesa ambayo wanakulipa, it is ukilinganisha na back in our countries, unaona hiyo pesa maybe it is ya mtu wa benki, mtu maybe manager wa bank, something of the sort, and how people perceive, vile watu wanafikiria kwamba maybe kazi ya security in Kenya, unajua kazi ya security vile iko, that is ni kukaa kwa gate, that is na kufungulia gari, gate and stuff. But here it is different. Here it is you provide assistance, you provide how do we call it? It is a hospitable environment whereby unafanya, yani, I don't know how to explain it, but it is perfect. You dress good, you look good, and yeah, that is it.
Dominic,
Yeah.
so we have some ladies opportunities there. Kwa hiyo kampani yenu, kwa hiyo agency yenu.
Okay, pia ladies wako in security field. Hakuna mahali ambapo ladies hawako. Yeah, kwa kila field kuna ladies. Alafu kuna mtu, okay, kuna watu nimekuwa niki communicate from Saudia. Mimi wakaniambia, nikawauliza about your qualification. Do you know they told me that kuna wengine wako na degree, kuna wengine wako na diploma, they are educated. So watu wasionange ya kwamba house managers eti hawajasoma. Mimi I can give you right now at least of like five people and more than, okay, ni vile sijaongea na wengi, but what I believe there is house managers over there ambao wamesoma and unaona story kama hizi za nini, kama hizi za embassy. Embassy haifai kuandikwa mtu yoyote. Embassy ni watu kama watu ambao wako na experience ya Gulf wawekwa hapo kwa embassy, wanajua ya kwamba the pain, the suffering ambao that is wasichana wana undergo through, wawekwa hapo.
Yeah, you see? Yeah. Any other question?
Okay, Dominic,
Yeah.
I think we have come to an end. So can you please tell us?
I tell you, sijapata swali vizuri. Come again, please.
I'm saying it's like we have come to an end of this topic.
Yeah.
What are your final conclusions?
Okay, thank you so much, Ivana. First and foremost, unajua it has been good having an interview with you. I appreciate, by the way, but I've struggled. Mimi sijaifanya interview, sijaifanya any video in Kiswahili. Go check on my video, utaona tu ni Kizungu because of unajua I try as much as possible to target a particular audience. That is the reason as to why ninafanyanga my videos in English. So I really appreciate for your time, and of course we will continue having more and more of interviews. Alafu what I can say, nikianzia na of course a security job whereby hapo ndipo umeuliza. Security job it is ni kazi kama hizi kazi zingine. Watu waache kudharau kazi. Unajua watu wanadharau kazi kwa sababu they have that mentality ya Kenyan mentality whereby wanaona ya kwamba security guard anakuanga hivi in Kenya, so hata akienda wapi it is the same treatment. Hapana, it is totally different, and the benefits ambazo the security anapata hapa, they are very amazing. It is a nice job, and I can recommend people to join the security. And not only the security, ukikuja security kuna what we call you upgrade yourself. Unaenda unafanya that is nini, unafanya course fupi fupi na unajiinua wewe mwenyewe na unakuwa mahala ambapo kwangu unataka akukua. So my parting shot ni ya kwamba watu wako, I can advise your people that is to go onto my YouTube channel, mufanye that is to subscribe to Dominic TV show, and you will get an amazing, amazing teachings, educative conversations, and trending videos. Thank you so, so much, Ivana. I really appreciate. Thank you.
Okay, bye.
Okay. Thank you.
Okay, bye. Thank you so much, Dominic.
Okay, I really appreciate.